Assange mara ya kwanza anaambiwa hapana, tunataka aletwe kwetu kwa sababu amebaka. Baadaye ile kesi ya kubaka ikaisha, wanasema hapana, kuna vitu, kuna WikiLeaks, zile documents za kijeshi. Na leo wanataka kumpeleka kule. Wakishampeleka sasa je, hapo kuna demokrasia? Kwa demokrasia ni relative. Hivi si mnajua Guantanamo, wale watu waliohusika na kulipua mabomu. Leo ni mwaka wa 20 na ngapi, wale watu waliopeleka Guantanamo bado wako ndani, hawajapelekwa hata mahakamani. Magufuli ameyafanya hayo. Sasa mimi sitaki kuradicalize, lakini hapo ndio tumejikuta. Na ninachosema, embu tuwe makini. Wenzetu saa nyingine wanapotuambia kwamba hizi nchi zenu hazina demokrasia, lazima akili zetu ziende mbele. Niwape na kesi ambayo labda ni very serious nimeikuta. Wakati tunahojiwa yale masuala ya wasichana ambao wanapata mimba wa shule, nikaambia sasa nyie hamwapi haki hawa. Sasa mimi nimetoka kijijini, najua adha ya wale watoto wa kike waliopata mimba alafu namrudisha kwenye shule azomewe pale kwenye ile shule. Na bahati mbaya Watanzania wakina mama na nyie hamkuwatendea wadogo zenu haki. Mimi nimeenda kwenye kijiji ambapo vijana wametumbukia kwa juu, wamewabaka usiku, asubuhi yake mimi nakuja mkutano. Na ieleze kwenye mkutano wa hadhara, wanaume vijana kwenye ile kijiji wanaambia, "Dokta, wewe unaongea nini? Hawa watoto ni haki yetu." Mazingira ya Ulaya na kwetu, demokrasia ya kwetu na ya Ulaya, wao miaka 200 wamedai processes za demokrasia. Sisi ndio tuna miaka 60 tu ya uhuru. How do you compare? Niliwa challenge nchi fulani nikawaambia, jamani, look here. Na ndio faida ya kujua kufanya research. Look here. Until 2011, for more than 200 years, kwenye sheria zenu mna kitu kinachoitwa mandatory sterilization. 2011 ni miaka mingapi iliyopita? Leo ni 2022. 2011 miaka mingapi iliyopita? Mandatory sterilization mnajua? Mwanaume unahasiwa kama unavyomhasi dume, mwanamke naye ana njia ya kuhasiwa hivyo hivyo. Iko kwenye vitabu vya sheria vya hao wanaojiita wanademokrasia. Mandatory, unamnyima mtu haki ya kuzaa ambayo ni haki uliopewa na Mungu. Alafu sisi unatuambia hatuna demokrasia kwa sababu ya vyama vya siasa. Big question mark. Magufuli asema hapana. Sasa namalizia baba, kwa sababu kama TBC wanaenda, nimalizie tu ya mwisho hapo kwamba kwa kweli tulipata sauti ya wanyonge kupitia Magufuli, lakini vile vile tuna mtu wetu ambaye ni shujaa, lakini vile vile tunajua kwamba katika mambo ya kwake, katika mambo ya Watanzania, Magufuli alikuwa mwanademokrasia wa kweli kweli. Mfano hai wale vijana wanaofukuzwa barabarani, wale wanaotafuta hela yao ya kuishi, hakuwapa haki. Wale wakina mama wanaopika pika barabarani wanatafuta hela ya kulisha tu familia zao, hawakupewa. Sasa demokrasia ni mpaka sisi wakubwa ndio tupewe haki. Na ma NGO yetu saa nyingine mnatu let down. Na nimegombana na wengine nikawaambia, listen, nyie NGO, bahati nzuri we can research these days. Ninajua kwamba wewe unalipiwa hela ya mshahara wako na nchi fulani. Wewe ulitegemea huyu ambaye analipiwa mshahara atakuja kusema kwamba hao watu ni wabaya? Lazima tujue. Naomba nimalizie kwa kusema, Profesa, mmeanza kazi nzuri. Naomba hii kazi iendelee. Na sio tu iendelee sasa kwa Magufuli, naomba tuende mpaka kwa kina Mwalimu. Mwalimu, maprofesa wangu na Wataalamu. Mimi nimejaribu kutafuta hata kitabu cha Mwalimu vilivyoandikwa na Watanzania. Vipo? Profesa, wewe umekikuta? Ukiacha ile ni speeches za Mwalimu ambazo zimeandikwa na kuwa publish kwa vitabu. Kuna vitabu vimemwandika Mwalimu, vinamfanyia utafiti Mwalimu, vipo? Dr. Nyonje. Ninavyopata mimi ni vilivyoandikwa na wazungu. Sasa hapo ninaogopa sana. Hii kazi naomba mtusaidie, turudi tangu kwa Mwalimu, tufanye research, kwa sababu mtakachofanya research mtafanya kwa uzalendo na zitaleta sura ya Utanzania kuliko mtu mwingine aje atuandikie vitabu. Naomba niwashukuruni sana. Mungu awabariki na asante.
Tusimame kwa heshima ya Dr. Wilbrod Peter Slaa.
Pombe Magufuli na umahiri wake kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye haogopi, na katika kuchukua maamuzi yake akiona jambo kwamba hili ni sahihi kwake alikuwa analifanya. Kwa kweli mawasilisho yamekuwa mazuri sana, yanaleta ile tafakuri tunduizi kwa wasomi na wasio wasomi kuweza kumjua Magufuli alikuwa ni kiongozi wa namna gani.
SAUT ni sehemu ya wabobezi katika historia. Chuo kikuu ambacho ni chemchemu ya mabadiliko na sehemu ambayo fikra mpya zinajengwa kama alivyosema Mwalimu Nyerere. Katika kulithibitisha hilo, Balozi Dr. Slaa, kitabu ni hiki cha moja ya Watanzania walioandika kuhusu Mwalimu. Na kuomba Dr. Sanga uje ukabidhi hicho kitabu kwa ulichokiandika kwa Dr. Slaa. Haya, hichi ndicho kitabu. Sasa kwa eneo la kwanza naomba nimuombe balozi, baada ya kuwa tumesikiliza meza kuu, tutakuwa na kama dakika 20 za huku audience kuzungumza, na baadaye senior citizen atakuja kusummarize kwa dakika kama 5 hivi. Nimuombe kwa wakati huu Balozi Profesa Mahalu kwa neno la fupi kabla hatujaja kwa audience. Karibu sana balozi.
Cha SAUT Profesa Dr. Rick Mahalu anakuja kuweza kuongea neno fupi kama la kuhitimisha hivi, kabla wakati wakiendelea watakwenda kuchukua maoni tofauti tofauti au mbalimbali kutoka kwa watu waliohudhuria kwa siku ya leo.
Msemaji mkuu, Mheshimiwa ndugu yangu, rafiki yangu, Senior Citizen John Shibuda, Mheshimiwa Profesa Mihanjo na Profesa Pengo, Mheshimiwa mfanyakazi mwenzangu Anne, kwanza kabisa ningependa kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa hayo yote mliyozungumza katika kongamano hili. Ni mengi mliyozungumza, na mimi kwangu kwa kweli ni vigumu kufanya summary ya hayo bila kuyachakachua. Nataka niache jinsi yalivyo yaweze kuingia na yawe ni msingi wa tafakuri kwa vijana ambao tupo hapa wote. Magufuli alikuwa ni rais wa aina yake. Sitazungumza zaidi ya hayo, ila ningependa pia kupokea kwa mikono miwili kuhusu hayo Mheshimiwa Balozi Slaa na Mheshimiwa Dr. Msukuma mliyozungumza kuhusu vyuo vikuu. Tumeyapokea kwa mikono miwili. Tutaangalia jinsi ya kuweza kuyafanyia utafiti na kuyatekeleza. Labda tu kwa ujumla niseme kwamba SAUT tumeanza, Tumeweka msingi wa makongamano kama haya, tutaendelea. Hapa SAUT tuna wanafunzi watafiti na wahadhiri watafiti, na nafahamu mimi wako tayari kushirikiana katika kufanya utafiti za kila aina, ikiwa pamoja na kuangalia kwamba viongozi wetu watano wale wamefanya nini kuitumikia Tanzania, ni taswira gani wameitoa nje ya Tanzania. Kwa hiyo basi tunahakika kwamba tutakuwa kila wakati tukifanya makongamano kuhusu kila mmoja wao. Leo tumekuwa la marehemu Magufuli, lakini tukisherehekea mwaka wake wa kwanza kutokuwa na sisi. Lakini na hakika kabisa kwamba wahadhiri na wanafunzi katika shughuli zao za kitafiti watakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wanafanya utafiti zaidi na kuandika mengi juu ya Mheshimiwa Magufuli. Tutafanya hivyo hivyo kwa Mzee Mwinyi, tutafanya hivyo hivyo kwa Mzee Mkapa, marehemu Mkapa, tutafanya hivyo hivyo kwa Jakaya. Na ni lengo letu kuwa na kusherehekea, na tumia neno la kusherehekea kwa kuwa anapotutoka kwa kweli hatupotee sana, lakini anabaki maishani mwetu. Kusherehekea kama baba wa taifa angekuwa hapo, angekuwa na umri wa miaka 100, tarehe 14 Oktoba tutafanya hapa hapa, na tutafurahi sana kualika wazungumzaji wa leo kama mtakuja kuzungumza, huyo ambaye ni muasisi kati ya waasisi wawili wa taifa letu. Basi nisingependa kuzungumza zaidi, lakini kama nilivyosema kwamba SAUT ndio tumeanza, SAUT tumeweka msingi, kazi iendelee. Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Chuo cha Mtakatifu Agustino Tanzania, ambaye ameweza kuzungumzia kwa kifupi sana kile kilichokuwa kinaongelewa.
Kwa kile ambacho kimezungumzwa na wazungumzaji tofauti tofauti, akiwemo Mheshimiwa John Shibuda, akiwemo Dr. Anne Gongwe, Dr. Msukuma, Profesa Mihanjo, pamoja na aliyekuwa mzungumzaji wetu mkuu wa siku ya leo Balozi Dr. Willibrod Slaa. Sasa ni muda na sisi kama hadhira kuweza kuchangia chochote kitu kwa yale ambayo wameyazungumza. Sasa microphone moja itakuwa inazunguka huko, tutakuwa kwa muda mfupi sana. Ukipata nafasi tumia tu kwa dakika 3 kuzungumza chochote ili wengine waweze kupata fursa.
Asante, nimepewa dakika 3. Mimi naitwa Profesa Limo, ni mwana CCM. Ni mwana muda wa miaka 50 sasa.
Mjadala unahamia kwa watu waliohudhuria katika kusherehekea urithi na filosofia ya Magufuli kwa siku ya leo. Huyu anayeongea.